Mume hamwangalii mke kifinancial. Je, mke afanye nini? Katika ndoa kuna kitu chaitwa talaka. Talaka amepewa mume. Mume aweza kuata bila sababu, ni haki yake, wala huwezi kumuuliza mume amemwata mke, alikufanya nini? Basi tu mmemwata. Kwani lazima nifanye kitu? Kwani alifanya nini mpaka nikamuoa? Basi tu nilimpenda, basi tu mmemwata. Sawa, hakuna makosa ya kuacha. Unasema maadamu hajakufanya makosa haikusui talaka mpaka tupate kosa. La, hakuna hiyo katika sharia. Mume akiacha mke amefanya nini? Mume akiacha mke amefanya nini? Ameatika. Tuko hapa. Usitafute ni kosa gani mpaka akamuata. Wewe tafuta kwamba alimuata hakumuata, iwe ni sababu ya kisawasawa au sababu si ya kisawasawa, talaka imepita. Kwa hiyo tumeshajua mume amepewa talaka. Haya wanawake na wao, wanawake wamepewa kitu chaitwa, kuna kitu chaitwa fasakhi. Wanawake wana vitu viwili, kwenda kudai talaka, kwenda kudai kufisahi. Mwanamke aweza kwenda kudai talaka sababu nilikuwa nampenda, sasa simpendi. Na sisi wanaume tulivyokuwa majabari, mke akikwambia tu Martina, mimi napenda unavovaa, mimi napenda unavotembea, utamwamini. Lakini siku akikwambia mimi sikupendi tena, umerogwa wewe. Kwa nini alipokupenda bila sababu alikupenda bure? Hukusema umerogwa, kusema lolote. Ustadhi, mimi napenda utoavyo mawaidha. Usemi mimi mwenyewe najua natoa mawaidha vizuri. Lakini siku akwambia ustadhi, mpaka sasa bana mimi roho yangu haiko tena kwako wewe, basi tu nimekufanya nini? Hujanifanya lolote, lakini moyo hauko tena kwako. Sema haiwezekani, mimi sikubali. Kama ulikubali kupendwa bure, kubali uachwe bure. Sasa hutaki wewe. Mke aweza kwenda kudai akasema mimi niko tayari kumrudishia mahari. Yule mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, talaka khului ya kwanza iliyowekwa, alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuelezea akamwambia, mimi bwana sina lolote huyo alonifanya, lakini sina mapenzi na yeye tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, aturidina alhadiqata, utamregeshea lile shamba alokupa? Akamwambia mimi niko tayari, sina mapenzi, yani keti na shamba na mume simpendi, na tukue mwenyewe shamba lake, mimi nitaka waswawa wa roho. Mtume akamwambia haiwezekani bwana, ghafla yahi hunu ni moyo, waweza ukapenda na waweza ukafanya nini? Sasa tuje hapa, mume ameshindwa kumwangalia mkewe, alikuwa na kazi vizuri, kazi endelea vizuri, pa ghafula bimvu. Siona Kenya yetu ni waweza kuwa na kazi, umeleta container ya ma spotlight, mara waziri amekwenda kupewa chochote, metangaza haifai kuuza spotlight, mekukata miguu hakukata. Manake hii Kenya huweza wakamua yao kwa kesho. Mtu meta madude yake kuzanya, mara ukasikia hayafai tena kuzanya. Kwa nini? Basi tu waziri amepitisha. Yaani upitisha nini? Sasa mimi niloeta na mmealipia na ushuru. Nyinyi mnaambia haifai, mndo mmeniekawa yeo kwa kesho, basi yanunueni nyinyi. Hawayanunui. We waziri ukipiga marufuku kitu, toa pesa zako kwenye akaunti walipe kila aloleta yale mali. Wangekuwa mawaziri hushika heshima kabla hawajakataza jambo. Sasa kweli mume alikuwa na uwezo, lakini imekatwa miguu, hana tena uwezo, afanye nini? Sina uwezo wa kukuangalia mke wangu, utanistahimilia sawa, hunistahamili, kila mai ende na ndia yake na mkondo wake. Mwanamke ana haki kwenda kwa kadhi kusema mimi mume wangu hawezi tena kuniangalia, au mume hataki, hajali tu, hataki kumwangalia. Sasa mume akaenda kwa mke akaenda kwa kadhi kudai kwamba mumewe hafanyi nini, hamtazami kifinancial. Kadhi nafasi alionayo ni hini, kumuita mume, bwana, mkeo amekuja hapa adai wewe humwangalii, ni kweli? Mume aseme angalia M-Pesa statement, mimi huangalia kama kawaida.
Au aseme ni kweli sina uwezo wa kufanya nini, wa kumwangalia, basi mkeo amedai talaka, atamwatisha talaka moja, atamwatisha talaka, na hii talaka hii yaitwa talaka faskhin, yani ataivunja ile ndoa, atairevoked ile ndoa, ataivunja kabisa. Lakini kadhi hana haki kumwambia hata kama hana uwezo, stahimili hapo hapo. Ukadhi atakuwa amemdhulumu na atakuwa hajui kazi yake. Sidhani kama kuna makadhi hao, lakini ikiwa huko hajui kazi yake, ni haki yake. Au sharia imemwambia waweza kupewa siku tatu, wakaangaliwa bwana, pengine hasa Mwenyezi Mungu waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu waman yatawakkal ala Allahi inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in. Henda pengine usubuhi, kesho ukapata riziki mantasha, katokea kazi nyingine. Lakini baada ya siku tatu mke aseme bwana kadhi, hapa kwisha, nipe talaka yangu mimi, vunja hili ndoa. Ana haki na kadhi lakini baya zaidi ni hili, inapovunjwa ile ndoa, ule mwanamke lazima aketi eda kama kawaida, kama wa tahara tatu, kama hapati tahara miezi mitatu. Jamanini, hakuna hedhi ya mwezi mmoja, hakuna eda la mwezi mmoja. Eda la mwezi mmoja ni kwa wale wanawake slaves tumewapata kwenye vita, hatufai kuwaingilia mpaka wapate tahara, tujue kwamba hawana mimba. Lakini mwanamke akiachwa kwa njia yoyote, ima ni tahara tatu au ni miezi. We mwanamke akiambiwa na kadhi nenda ukakae hedhi moja, amekufanya mtumwa, amekufanya mtumwa. Hakuna kuketi hedhi moja, hata tastabria bihaidhatin, Mtume asema kwa wale slaves wale tumekwenda kupigana zita kwa ajili ya Uislamu, baina ya Waislamu na wasio Waislamu. Tukiwateka wale wanawake, muongoje apate hedhi. Akimaliza ile hedhi, tusiekane na maneno yakakatwa. Ule humuoi ni wako sasa, shauri yako sasa, kama utaka kukande au utamkanda yeye au mtakandikana.